Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. You can greet me wherever you are this morning. Ninawasalimia wote siku asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ninashukuru Mungu sana, ametupatia nafasi mzuri tushiriki neno lake, kwa sababu yote yanapita, lakini neno la Mungu litasimama. Nimefurahi sana wapendwa, na tunataka kusoma kitabu la Romans, Warumi. Tunataka kusoma Warumi 2 kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema, au wadharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Wale ambao kwa subiri katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutoharibika watapewa uzima wa milele. Na wale wenye fitina wasiotii kweli bali wakubalio dhuluma watapata hasira na ghadhabu, dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana siku ya leo kwa andiko ambalo ameturuhusu tushiriki siku ya leo. Na Mungu anaonya kila mtu, anakuja kuhukumu kila mtu kulingana na matendo yako. Na Mungu hana mapendeleo. Wewe ukitenda dhambi, uendeleze maisha yako katika uovu na anasa ya hii dunia, utaenda jehanamu. Kwa hivyo siku ya leo Mungu anaonya kila mmoja wenu, popote ambapo unanitazama siku ya leo, Mungu anakuja kuhukumu dhambi, na hakuna dhambi hata moja itaingia mbinguni. Siku ya leo watu wananishangaza sana. Watu wanafikiria maisha sasa ni kukua mwizi sugu, kuibia watu. Hata jana nilishangazwa sana ati mtu anaiba mpaka ndizi. Hii ndizi yenye unatembea hapa kwa barabara unanunua shilingi 10, mtu anaiba. Siku ingine nilienda hapa supermarket wa mama anaiba maziwa na mafuta ya kujipaka, anaweka ndani ya suruali, anaona hiyo ndio maisha mzuri. Na Mungu anakuja kuhukumu wezi wote. Ukikataa kutubu, badilike, wewe utaenda jehanamu. Wapendwa, hakuna dhambi itaingia mbinguni. Watu wanaona maisha hapa duniani ni raha. Anaona afadhali aibie watu akule vizuri, anaone akuwe na mwili kubwa. Anaona hii sasa hiyo ndio maisha ya raha. Wamekuja hapa watu wamejaza hii Nairobi, walikuja hapa Nairobi wanatenda maovu kila siku, wanaibia watu kwa ma streets, wanaibia watu masimu, wanaibia watu pesa, wanaibia watu kwa simu M-Pesa, watu wako wamejaa online kufanya kazi ya kuibia watu. Wanaona sasa hiyo ndio maisha mzuri, hiyo ndio maisha raha. Lakini siku moja Mungu atakuhukumu. Uvumilivu wa Mungu ni kwamba wewe upate kutubu, uache dhambi. Wema wa Mungu inafaa itusababishe tuache uovu, tuokoke, tumpende Mungu. Si ati tujiendeleze katika maovu, usherati. Watu wanaona sasa maisha ni kupea watu mimba, kuiba bibi za watu na mabwana za watu na kulala nao. Wanaona hiyo ndio maisha mzuri, maisha raha. Wapendwa, ukikataa kuacha usherati umfuate Mungu, unajiwekea ghadhabu, na siku ya Mungu ya hukumu itafika, na Mungu atalipa kila mtu kulingana na yale umetenda. Ukitenda maovu usifikirie utaingia mbinguni. Watenda dhambi hawataingia mbinguni.
Ni wale tu wamekubali kubadilika, wawache dhambi, watembee katika utakatifu, wampende Mungu, wataingia mbinguni. Watu siku hizo wamekuwa na mioyo migumu, wamekataa toba, wanaona maisha hapa duniani ni mzuri sana, na hapa huku kuja hapa kuishi milele, uko hapa kwa muda mfupi alafu utaondoka. Kwa nini ujiendeleza katika uovu alafu kisha uende jehanamu uteseke milele na milele? Wapendwa, hii maisha yenye Mungu ametupea hapa duniani inafaa sisi sasa tuache maovu, tuache dhambi, tuokoke vizuri, tutubu, Mungu atusamee, atusaidie tuingie mbinguni. Mimi sijaona raha hii dunia. Hata Mombasa nilienda nikaishi miaka 3, hakuna raha yenye niliona huko. Raha kamili, raha ya ukweli iko katika Kristo Yesu. Kwa sababu raha ya hii dunia ni ya muda mfupi tu alafu inaisha. Sasa watu wamemkataa Mungu, watu wamekuwa wezi, wanataka waibe, waibe mpaka chakula, wakule, wakuwe na mwili kubwa, wanone. Sasa ndio wanaona sasa hiyo ndio raha. Lakini mimi nitakuambia siku ya leo, hata ukikula ukuwe na mwili kubwa haitakusaidia. Mimi hata mwaka yenye imepita 2023 nilikula nikanona sana, nikakuwa 89 kgs, nilikuwa na kilo 89, na saa hizi tukiongea niko 72 na nasikia niko vizuri sana, niko na nguvu hata kushinda last year, naweza fanya vitu, naweza ruka, niko na nguvu sana, nasikia niko na mwili mzuri sasa, niko na nguvu sana, naweza kimbia hata kuliko mwaka jana. Na sasa wewe ndio unaona ndio maisha raha. Hakuna, unajidanganya, unajiwekea hasira ya Mungu katika maisha yako. Afadhali hata kama sina chakula nikonde, lakini niingie mbinguni, lakini nisigeuke nikuwe mwizi wa kuibia watu. Unaiba mpaka chakula kwa ma streets. Unaona hiyo ndio maisha mzuri. Wewe umekataa kubadilika. Unaona hapa duniani Mungu alikuleta hapa ufanye maovu, lakini Mungu anakuita siku ya leo. Wewe ambaye unanitazama mahali popote ulipo, siku ya leo ni siku ya toba na kuacha dhambi na kumpenda Mungu na kupigia dhambi gwaheri, kwa sababu mbinguni ni mahali pazuri sana na watakatifu tu ndio wataingia mbinguni, watenda dhambi hawataingia mbinguni. Hii dunia imejaa na shida. Ona sasa, hii ni barabara yenye naenda kwangu hii. Hata sasa nikiwa na gari nitapitia wapi? Hii dunia imejaa na mashida na watu bado wamekataa kuokoka, wanataka kufurahisha shetani. Ona hii mashida yote, ona hii barabara vile inakaa hapa sasa. Hii njia inaenda kwangu, nikiwa na gari nitapitia wapi? Na sasa hiyo ndio maisha mtu anafurahia hapa, amekataa Mungu, anaona hapa hii maisha hii dunia ni mzuri, na umekuja kuishi hii dunia muda mfupi sana. Sasa kwa nini ukuje hapa ufurahishe shetani, ufanye mambo inamfurahisha wewe? Kila siku mambo yako ni kumchukiza Mungu, kutenda dhambi, alafu baadaye uende jehanamu, uende huko uteseke huko milele na milele. Na jehanamu hakuna raha, hakuna chakula huko, hakuna maji huko, huko ni mateso kila siku. Kila siku unaungua kwa moto, hauwezi pumua, hakuna mtu atakupea hata maji ya kukunywa. Sasa afadhali wewe siku ya leo umchague Mungu, uchague Yesu, uchague wokovu. Mpendwa, siku ya leo ukisikia hii neno la Mungu yenye ninawaletea, usifanye mioyo yenu ikuwe magumu, usifanye mioyo yako ikuwe ngumu, kwa sababu siku ya hukumu inakuja. Siku ya hukumu yaja na kila mtu atabeba mzigo yake peke yake. Hautasema ati bibi yangu alinikataza nisiokoke, ati bwana yangu alinikataza nisiokoke, ati watu wa kwetu walikataa nisiende kanisani, walinikataza ati mimi nisiokoke. Kila mtu atabeba mzigo wake peke yake na kila mtu atahukumiwa kivyake. Sasa wewe unafaa ufanye uamuzi wako kibinafsi ya kumfuata Mungu, ya kumfuata Yesu na kuacha maovu. Mungu anakupenda sana na amekuwa akikusubiri umrejee, utubu, uache dhambi.
Wema wa Mungu si tiketi ya kutenda dhambi na kumchukiza Mungu. Uzuri wa Mungu inafaa ituvutie sisi tuwache maovu tutubu. Ukarimu wa Mungu inamaanisha toba. Sisi tupate kutubu, tupate kuokoka vizuri, tutembee na Mungu kila siku, atusaidie tuingie mbinguni. Lakini sasa watu wamechukua wema wa Mungu kukuwa tiketi ya kufanya dhambi. Wewe unaona siku ya jana uliamuka, ukaibia watu, ukafanya usherati, ukadanganya, ukafanya fitina, alafu unaona Mungu hakuhukumu. Sasa siku ya leo tena unaamuka, unaendelea tu hivyo hivyo. Lakini Mungu anakupenda sana, anakungojea, anakusubiri wewe uwache dhambi uokoke. Na wewe hauoni vile Mungu anakupenda, unaona tu oh, Mungu amekuachilia tu uendeleze maisha yako katika dhambi, uendelea tu na raha, utembee ukifanya usherati, ukiuza mwili yako. Unaona hiyo ndio maisha mzuri, ufanye ukahaba, ulale na watu kila siku siku. Sasa uko kwa biashara, ulali, kazi yako ni kufanya usherati usiku na mchana. Unaona hiyo ndio maisha mzuri, lakini ni shetani anakudanganya, anataka uende jehanamu. Siku ya leo nimekuja kuongea na nyinyi wote ambao bado mnapenda maisha ya hii dunia ya dhambi. Hiyo maisha si raha. Wewe unajiingiza katika moto. Shetani anakudanganya, amekufunika macho na anakupeleka jehanamu. Mungu ako na mipango mema kwa sisi wote, kwetu sisi sote, tupate kuingia mbinguni, tuishi na yeye milele na milele. Wapendwa, usiwache upendo wa Mungu ikupite. Wacha dhambi siku ya leo, uokoke, umfuate Mungu, utembee na Yesu. Uokovu ni mzuri sana, itakusaidia. Unaweza kuwa na kila kitu katika hii dunia, lakini kama huna Mungu, hizo mali zako zote na kila kitu yako ni bure. Ni Mungu tu anaweza kukusaidia. Hata matajiri wanakufa na huwezi zikwa na pesa. Wakati utakufa hata pesa inakuwa bure. Nyumba yako hiyo mzuri yenye unakaa hapo, hata siku ya Jumapili hutaki kuenda kanisani, ati uko na nyumba mzuri, uko na TV kubwa, unataka kukaa kwa nyumba uone TV. Umemkataa Mungu kwa sababu uko na nyumba mzuri. Nyumba mzuri haiwezi kukupeleka mbinguni. Siku moja utakufa, utawacha hiyo nyumba hapo. Na siku ya hukumu ya Mungu haitajalisha kama wewe ulikuwa na nyumba mzuri, ulikuwa na gari mzuri, ulikuwa na kila kitu, unaona maisha ni mzuri, ni raha. Siku ya Jumapili unakaa kwa nyumba, unakunywa juice, unakula chapati, unakula nyama, unakataa kuenda kanisani kuabudu Mungu kwa sababu ya raha ya hii dunia ya muda mfupi yenye itaisha na haitakusaidia kuingia mbinguni. Mungu siku ya leo anakuita kwa vyovyote, kwa kila kitu unacho hii dunia, kwa vyovyote vile wewe unafaa umpende Mungu. Hata kama wewe Mungu alikubariki, umetajirika, uko na kila kitu hii dunia, unafaa umpende Mungu kwa sababu mali inaisha na mali haitapeleka mtu mbinguni. Na Mungu akikuja atakaporudi atahukumu kila mtu. Wakati Yesu atakaporudi atahukumu kila mtu kulingana na matendo yako. Haitajalisha kama wewe ulikuwa maskini fukara, sijui maskini hohehahe, ulikuwa tajiri, ulikuwa na mamilioni, mashamba makubwa makubwa, ulikuwa na pesa mingi sana, kila siku unafanya kitu yote unataka. Ukitaka kupanda ndege uende Amerika unaenda. Hiyo haitajalisha hiyo siku. Siku yenye Mungu atakuja hakuna mapendeleo yoyote. Hakuna, Mungu ana upendeleo yoyote. Atahukumu kila mtu kulingana na matendo yako. Hata kama wewe ulikuwa unaishi ng'ambo, ulikuwa unaishi hii vijiji yetu ya hapa Kenya, ulikuwa unaishi hapa Nairobi kama sisi hapa ni Nairobi, hiyo Mungu haitajalisha hiyo siku. Mungu anakuja kuhukumu dhambi. Na wale ambao watakuwa wametenda mema, walitembea katika uhaki, walikuwa wanampenda Mungu, hao tu ndio wanaenda kuingia mbinguni. Si watu wenye walikuwa na pesa mingi, si watu wenye walikuwa na manyumba makubwa makubwa. Afadhali hata kama hauna pesa ukufe maskini, lakini uingie mbinguni, Kuliko kutafuta pesa na ukora na ujanja alafu uingie mbinguni. Kuna watu kila siku hao wanaishi kwa kuibia watu. Sasa wanaona hiyo ndio maisha mzuri. Ati wewe unangoja mtu mahali aende a sweat, atoe jasho lake kutafuta pesa asubuhi mpaka jioni, alafu unamngoja kwa barabara umnyang'anye pesa yake. Sasa unaona hiyo ndio maisha mzuri. Saa hizo wakati yeye analia, wewe unafurahia, lakini siku ya hukumu yaja, na Mungu atahukumu uovu, Mungu atahukumu dhambi. Wacha dhambi mpendwa, wacha dhambi kabisa. Dhambi itakupeleka jehanamu. Wacha dhambi, wacha ulevi, wacha bangi, wacha sigara, kwa sababu walevi wasipobadilika na waokoke vizuri na wampende Mungu wataenda jehanamu. Wengine wanaona sasa hiyo ndio maisha, ati kila siku wewe ni kushinda kwa baa, kukunywa bia, kukunywa chang'aa, kuvuta sigara, kuvuta bangi. Sasa unaona hiyo ndio maisha mzuri. Biblia inasema vizuri ya kwamba walevi hawaingii mbinguni. Wewe omba sana uokoke vizuri, Mungu atakutolea hamu ya ulevi. Ni Mungu tu ndio huwa anasaidia watu wakati unapokwama, kwa sababu ukiendelea kukunywa pombe kila siku na kulala kwa mitaro kama hapa, siku ingine mwingine alilala hapa kwa barabara usiku. Usipobadilika na umpende Mungu, utaenda jehanamu. Na hasira ya Mungu na ghadhabu ya Mungu si mchezo. Jehanamu si mchezo. Mpendwa, leo okoka, uache dhambi. Maisha si kukunywa pombe na kuvuta bangi na kukunywa chang'aa na kulala na wanawake na wanaume za watu. Maisha ni kumpenda Mungu akusaidie uingie mbinguni, kwa sababu hizi zote haitakusaidia. Maisha ya usherati inapeleka watu jehanamu. Watu wamemkataa Mungu, wanaona maisha ni anasa katika dhambi, raha katika dhambi. Wanaendeleza maisha yake kumchukia Mungu kila siku, wanaendeleza maisha yao kila siku wakimchukia Mungu na kumkosea Mungu sana. Na Mungu amewapatia muda kila siku uokoke, ubadilike, na wewe hauoni, hutaki kubadilika, hutaki kumpenda Mungu, hutaki kuacha dhambi. Lakini siku moja inakuja na utajutia. Lakini kabla hiyo siku kufika, Mungu amekupea nafasi mzuri leo upate kubadilika, umfuate. Mimi nilitembea hii Kenya lakini sijaona raha yoyote. Ni watu tu wanajiwekea hukumu ya Mungu katika maisha yao. Wanafikiria sasa maisha ni kufanya dhambi, kumchukia Mungu. Na Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda, amekusababisha leo ukuwe unaishi. Ile hali wengi wamekufa, lakini wewe si bora kuliko watu wenye walikufa katika dhambi na wanaenda jehanamu. Wewe Mungu amekupea maisha siku ya leo, umeamka kama wewe ni mzima na uoni, umshukuru Mungu, umpendi Mungu, unamchukia Mungu. Na Mungu anakuita, amekupea nafasi ubadilike, wewe hutaki, unaendeleza maisha yako katika dhambi. Wewe si bora kuliko watu wenye walikufa miaka 10 yenye imepita. Wewe si mzuri kushinda watu wenye walikufa jana. Wewe si mzuri kushinda watu wenye wamekufa wako katika mochari. Wewe si mzuri kuwaliko. Ni Mungu tu amekurehemu akakupea nafasi ingine siku ya leo ukapate kumrudia yeye akusaidie uingie mbinguni. Mpendwa, maisha ya hapa duniani ni kumpenda Mungu tu. Unaweza kuwa na kila kitu yenye unataka hii dunia, alafu mchukie Mungu, alafu ishi hapa miaka kidogo, alafu kufe, haitakuwa imekusaidia juu ghadhabu ya Mungu itakuwa inakungoja, na ghadhabu ya Mungu haina mwisho. Jehanamu ukiingia huko hautawahi toka huko. Utaangamia huko ukilia, ukijuta, kwa nini ulimchukia Mungu, kwa nini haukuokoka, kwa nini haukumpenda Mungu? Lakini wakati itakuwa umechelewa. Mungu awabariki wote. Mungu awapende sana, na siku ya leo ufanye uchaguzi mzuri ya kumfuata Mungu, kwa sababu yote yatapita, mali yote yatapita, mali itapita, magari yote itapita, maplot zote zitapita, maisha mazuri yote itakwisha hapa duniani, Raha yote ya hii dunia itaisha, lakini kuna umilele. Maisha haitaisha hapa hii dunia. Kuna maisha yenye inakuja hapa mbeleni. Wewe usifikirie ati sasa ukikufa mambo yako imeisha hivyo. Kuna hukumu itakuja, na wale ambao watakuwa wamekufa watafufuliwa wahukumiwe milele na milele. Kuna watu shetani amewapofisha, amewafunga macho hivyo na wadanganya ati wewe sasa maisha ni raha, alafu kufe na mambo yako imeisha. Lakini Mungu anakuja kuhukumu dhambi, na wale wote wenye walikufa katika dhambi wataenda jehanamu. Na wale ambao walikufa kama wanatenda mema, wanampenda Mungu, wataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki wote, na siku ya leo ufanye uchaguzi bora ya kumfuata Yesu, ya kumpenda Mungu. Hiyo tu ndio itakusaidia hii dunia, hata kama huna chochote, lakini bora uko na Mungu, umeshinda mtu mwenye ako na mamilioni na mabilioni, kwa sababu kuna maisha mazuri hapa, kuna maisha mazuri sana mbinguni. Bwana Yesu awabariki sana. Siku ya leo ni siku ya kumfuata Yesu. Siku ya leo ni siku ya kuokoka na kutubu na kuacha dhambi. Hiyo tu ndio itakusaidia.